Fani ya ustawi wa jamii ni muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa taifa, kwamba jamii haiwezi kustawi vizuri kama maafisa ustawi wa jamii hawafanyi kazi yao vizuri, si ndio? Kwa sababu hasa nyie maafisa ustawi wa jamii kazi yenu kubwa ni kushughulikia yale makundi maalum. Nazungumzia wazee, watoto, nazungumzia walemavu, tunazungumzia watu wenye shida mbalimbali, wahanga majanga mbalimbali, nazungumzia watu wenye migogoro ya ndoa na kadhalika. Kwa watu wenye mahitaji maalum katika jamii ambao lazima watakuwepo, wanahitaji wapate huduma maalum, na hiyo huduma maalum kwa makundi maalum inatolewa na maafisa ustawi wa jamii ambao ndio nyie. Kwa hiyo mnayo kazi kubwa, lakini naomba pia niwaalike mkasome ilani ya chama tawala. Si mnajua serikali jukumu lake ni kutekeleza ilani ya chama tawala, si ndio? Kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 kuna eneo mahususi na limepanuliwa sana kuhusu ustawi wa jamii. Tena liko kwenye sura inayozungumzia huduma za jamii. Kwa maana yake ustawi wa jamii inazungumziwa kama huduma ya jamii. Iko pale imeelezwa kwa mapana, huduma za wazee, watoto na familia, yameelezwa pale mambo ambayo yameshafanyika, lakini mambo ambayo chama tawala kinaelekeza serikali kiendelee kuyafanya, na sisi kama wasimamizi, kama watekelezaji, niwahakikishie kwamba tutayatekeleza kwa nguvu zote. Fani ya ustawi wa jamii iwe sana fani zingine ambazo mnazijua zinaonekana zinaheshimiwa, zinathaminika, na nyie mnaheshimiwa, mnathaminika, lakini tunataka ngazi ipande zaidi.
Serikalini tuna maafisa ustawi wachache sana, lakini ukitoka nje ya serikali tuna wataalamu wengi wa ustawi wapo. Na TASO kwa namna moja au nyingine mwaka huu moja ya kazi yake ni kurecruit, kutambua wataalamu wote ndani ya nchi yetu wako wapi, wanafanya nini, ili tuweze kushirikiana kutimiza moja ya majukumu ambayo serikali imetupa jana. Moja ya majukumu wanataka tuhakikishe tunaeneza huduma za PSS ziwafikie wananchi wengi zaidi, kwa kutumia mtaji wa wataalamu wa kujitolea ambao wapo katika jamii yetu. Lakini pia serikali imetuomba tuweze kuimarisha programu za malezi mbadala, alternative care programs. Wametuomba jana na hili tumelichukua kama wanataaluma, kama wataalamu wa ustawi wa jamii, tutalifanyia kazi. Serikali imetuomba pia tuweze kuimarisha huduma hizi kwa migogoro ya ndoa, na wametukumbusha tusisubiri kudeki maji ambayo yametoka katika bomba lililopasuka, bali tuzibe bomba ili tupunguze kazi ya kudeki. Ulipoongelea hili kwa kweli umetugusa, na kwa kweli tunazidi kurudi kwako. Tunaomba jambo moja tu, utusukumie hii sheria. Ukitusukumia hii sheria na kutupa, ukiona haya yanaendelea, sisi tupo, sema hicho chama sikitambui ndani ya nchi hii.